Pengine yawezekana siku ya leo Mwijaku angemkosa mke wake kwa kile ambacho alikizungumza mwenyewe kabla ya mchezo wa Simba na Yanga. Mwijaku alisema kwamba ikitokea Simba imefungwa na Yanga, mke wangu nampa ALI Kamwe. Sasa hiyo ilikuwa ni kabla ya mchezo wa Simba na Yanga. Mechi imeisha, Simba amekufa 1-0. Inabidi sasa kile ambacho Mwijaku amekizungumza kifanyiwe kazi. Na siku ya leo sasa pale Jangwani, makao makuu ya Yanga, pakaandaliwa tukio maalum kabisa. Maandalizi yakaanza, sherehe za kwenda nyumbani kwa Mwijaku kumchukua mke wa Mwijaku kwa kile ambacho Mwijaku mwenyewe kwa mdomo wake alikizungumza. So hizi video zinaonyesha jinsi ambavyo maandalizi yalikuwa yanafanyika pale Jangwani kwa lengo la kuelekea nyumbani kwa Mwijaku kumchukua mke wake rasmi kabisa, amkabidhi kwa ALI Kamwe. Sasa kabla sijaendelea, hebu tazama kwanza hizi video uone shamra shamra zilivyokuwa zikiendelea ikiwa ni maandalizi ya kwenda nyumbani kwa Mwijaku.
Hapa ni makao makuu ya klabu Jangwani. Gari la bwana harusi ALI Kamwe linaendelea kupambwa hapa ikiwa na vigoma tayari. Hapa tunataka kwenda kuchukua mke na yule mbwa. Yule mbwa atatufaa sana kulinda mke wetu. Vigoma vipo tayari Jangwani, na gari ndio hii hapa ya bwana harusi, na bwana harusi ndio huyu hapa akiendelea kusalimiana na washenga. Bwana harusi, kila la heri kaka, ndoa njema kaka, mke umepata na mashemeji tupo kwa ajili ya kulinda mke wetu. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Mwijaku amejichanganya wakati mbaya, wakati ambao tuna shida, wakati ambao tuna shida na mke. Harusi tunayo, mchenga nipo hapa, harusi ipo baba. ALI Kamwe alisha. Harusi yo! Harusi yo! Harusi tunayo na tunatamba nayo. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Harusi ya Mwijaku, harusi ya mke wa Mwijaku inasimamiwa na Mzee Mpili, baba wa familia, baba yetu, baba Mzee Mpili akiamua jambo halishindikani. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Waandishi wapo, mke atachukuliwa live, tunachukua mke na mbwa. Mwijaku ametuonesha mbwa. Bwana harusi ana furaha kweli kweli na mabesti mane zake. Haya ya kuelewa, tarudi nyumbani kutembea. Haya ya kuelewa. Mwijaku tunakuja, tunakuja Mwijaku. Bana, bango tayari limekwisha kuja hapa, bango la harusi, harusi ya Ali Shabani Kamwe na mke wetu. Maharusi tunao, maharusi wamependeza kweli kweli. Wananchi wanamtetea mke wao. Ona mashehe hao, watu wapo serious. Anaoa Kamwe huyo, anaoa Kamwe huyo, anaoa.
Sasa bila shaka umeona video hizi ambazo zilikuwa zikiendelea pale Jangwani. Watu walikuwa wanasubiria kwa upande wa Mwijaku atazungumza nini, atapokeaje hili ambalo ALI Kamwe na mashabiki wa Yanga wamelifanya.
Wanatekeleza kile ambacho Mwijaku mwenyewe amekizungumza. Sasa Mwijaku kupitia Crown FM umefanya naye mahojiano na wakamuuliza hiki ambacho ALI Kamwe anakifanya. Mwijaku yeye anazungumziaje? Maoni yake yakoje? Je, ni kweli mke wake atamtoa? Msikilize hapa Mwijaku kile ambacho amekijibu.
Iliyotufikia sasa hivi Mwijaku ni kwamba timu nzima ya ALI KAMWE inatoka Jangwani ambayo ni makao makuu ya Yanga na kuelekea nyumbani kwako Kigamboni Kisota kwa ajili ya kumfata mke. Wewe umeipokeaje hii taarifa?
No, wanasema wao wanatekeleza wajibu wao kwa kile walichokisikia kutoka kwenye kinywa changu.
Okay.
Mwashapata wamesikia kwenye kinywa changu, niliweka kweli, nilibeti game ya Yanga na Simba, nilikuwa na imani na kikosi changu, lakini kwa bahati mbaya tukakosa mchezo. Kwa hiyo wanatekeleza wajibu wao wa kwenda nyumbani, lakini mimi ahadi niliweka ni mke mdogo. Nilisema nitatoa mke, lakini sijakuwa specific ni mke gani.
Ehe. Lakini sisi Mwijaku hatujawahi kukuona na mke mdogo, sisi tunamjua moja.
Wewe ndio hujawahi kuniona sasa.
Ehe.
Wewe hujawahi kuniona, uzuri na mimi muda wote. Mimi nina wake wawili, nina mke mkubwa na mke mdogo, anaitwa Raula Muhammad Rashid au Laula Rashid binti Muhammad.
Hujawahi hata kumpost. Mwijaku hatujawahi kumuona hata ukimpost Instagram.
Sasa hujamuona, sasa hujui makubaliano yangu mimi na yeye Raula ukoje? Pengine hataki mitandao, mtoto watu katulia.
Sasa Laula yuko radhi na hayo makubaliano yako ya kwenda kuwa mke wa ALI Kamwe?
Laura nilimwambia sitaki uwe shabiki wa Yanga, ni mke wangu, nilimuoa kwa mahari, sitaki uwe shabiki wa Yanga. Laura ujuaji unamponza, nampa hela anaenda kulipia kadi ya wanachama wa Yanga. Nikamwambia mimi nitakuacha au nitakupa hao watu wa Yanga, unaona wana thamani.
Kwa hiyo unamkabidhi kwa ALI KAMWE bila kinyongo.
Akikubali mwenyewe, akipenda. Lakini mimi nilimkata, aidha atachagua mawili pale mbele ya ALI KAMWE, amseme ALI KAMWE mimi naitupa kadi ya Yanga, akimtupia usoni basi atabaki kuwa mke wangu. Lakini akiendelea kuwa na kadi ya Yanga, naambia ALI KAMWE kama atakupenda muoane, mwende mkaishi. Mimi nakubali mali nilizopoteza na kila kitu, fumi lillahi.
Umefanya mazungumzo yoyote na ALI KAMWE baada ya Simba kufungwa siku ya jana?
Of course ALI KAMWE anasema bwana, nikamwambia ALI KAMWE mazungumzo wewe usipapatike, usije kukurupuka kuja kwa mke mkubwa. Mke mkubwa mimi nampenda, siwezi kumwacha yule mwanamke, ananisikiliza. Alice the Cute ananisikiliza yule mwanamke, siwezi kukubali, damu itamwagika.
Ehe. Mwijaku, tuambie ulipata wapi ujasiri wa kubeti mke? Watu wanabeti hela, magari, lakini mke.
Kikosi bwana, kikosi mimi nilivyoona kwenye Simba Day, nilivyoona walivyokuwa wanacheza wale na uwezo waliokuwa wanaonyesha, nikaemewa, nikasema kwanza Yanga tunawafunga. Alafu nikaa nimechukua picha kwa Chama ni mzee, nikajua watamwanzisha Chama.
Ehe.
Sasa yule Gamondi kaja kunisurprise, Chama kamfanya sabu. Mimi mawazo yangu atamwanzisha Chama, Chama ni mzee.
Lakini
Nikajua kabisa hapa naenda kutoboa, lakini mwisho wa siku nikajikuta naangukia chapua.
Sasa haya ndio majibu ya Mwijaku baada ya kuulizwa kuhusu jambo hili. Anasema kwamba yeye ana wake wawili na mke ambaye alipanga kumtoa ni mke mdogo, japo hatujawahi kusikia kama Mwijaku ana wake wawili na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuona issue imekuwa serious, Mwijaku akaja na story mpya. Anasema kwamba ana wake wawili na mke ambaye aliplani kumtoa ni mke mdogo. Bila shaka baada ya kuona mambo yamekuwa serious, Mwijaku amekuja na story mpya kwamba ana wake wawili na mke ambaye alikuwa tayari kumpa ALI KAMWE ni mke mdogo. Tuje kwa upande wa ALI KAMWE na wananchi pale Jangwani. Nadhani umeona maandalizi ambayo yalikuwa makubwa kabisa kuelekea kwa Mwijaku, lakini kupitia wazee wa Yanga wakaamua kumshauri ALI KAMWE kwamba wamsamehe Mwijaku kwa heshima ya mke wake. Sikiliza hapa, walifanya interview na waandishi wa habari na kueleza kwa nini pengine waliamua au wameamua kutoa msamaha kwa Mwijaku kwa kutunza heshima ya mke wake. Sikiliza hapa mzee akizungumza huyu, lakini pia utamsikia ALI KAMWE akizungumza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, nafikiri mmesikiliza vizuri hapa hekima za wazee wetu. Tulikuwa tumeshaliandaa hili jambo vizuri asubuhi. Watu wote ambao walishiriki kwa kutoa michango yao wameshiriki kuleta vitu vya kupamba gari letu hapa, safari magari zaidi ya 20 ambayo yako hapa. Wote ambao wamekuja hapa, naamini mmesikiliza vizuri hekima za mzee wetu hapa kama kiongozi katika wale viongozi wa baraza letu la wazee. Amezungumza na mimi kwa zaidi ya dakika 30 akinieleza na akirudia mara kwa mara namna ya kuheshimu na kutambua thamani ya mwanamke. Pengine mimi sipo kwenye ndoa, lakini mzee wangu yupo kwenye ndoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo amenielezea vizuri thamani na heshima ya mke.
Inavyotengenezwa, inavyolindwa, inavyotakiwa kutukuzwa. Mimi nimemuelewa, na kwa niaba yake na wapenzi wenzangu wa Young Africans, naomba tumuelewe pia mzee wetu. Kwa hili la leo tumemsamehe huyu bwana. Tumemsamehe sio kwa sababu ya akili zake, tumemsamehe kwa sababu ya kuheshimu utu na thamani ya yule dada na familia yake kwa ujumla na wazazi wadogo, na wako watu wengine wanamtazama kama kioo. Ni bahati mbaya tu yule dada ameenda kuolewa na mwehu, lakini isingekuwa sawa kwa sisi kuendelea hivi, na wazee wametuelekeza vizuri na sisi tumewasikiliza. Wito wa wazee amezungumza hapa. Sisi ni watani wa jadi. Utani wetu upo sehemu nyingi sana, tunaweza kutaniana vitu vingi sana, lakini tusitaniane kiasi cha kuvuka mipaka tukasababisha heshima na utu na hadhi ya mtu mwingine thamani yake ikapotea. Tutaniane wenyewe kwa wenyewe kama ambavyo wazee hawa wameasisi utani wa hizi club, tusalie hapo. Kwa naamini hili la leo itakuwa fundisho na itakuwa mwisho, asitokee mtu mwingine tena hata kwa bahati mbaya akafanya utani unaohusisha mtu mwingine. Kama unataka kujitoa, jitoe wewe. Jitoe wewe, watu watakupokea, lakini usimuhusishe mtu mwingine kwa sababu yeye pia yuko na familia yake, yuko na ndugu na watoto. Kwa naamini leo itakuwa tumepeleka ujumbe mzuri kwake yeye na kwa mashabiki wengine wa mpira kujiheshimu pale ambako unazungumza mbele ya waandishi wa habari, unazungumza mbele ya watu, ukihusianisha hivi vilabu viwili. Ndugu zangu, hapana, sisi tumetumia hekima na mzee wetu ametuongoza hapa. Hakuna mtu atamuogopa. Sisi tulipanga, mzee ameniambia tulipanga, nimempa ratiba, tulipanga twende pale nyumbani tukaweke kambi pale. Tayari kuna wenzetu wa Kigamboni walishapika ubwabwa wa kutosha, tungetia kambi pale, wakirudi usiku tungechukua mke na mbwa wetu, yaani mke na ule mbwa alitishia, tungebeba watu wawili tukaenda nao huko kijijini. Lakini hekima za wazee zituongoze, na wametufundisha kitu hapa sisi kama vijana, na sisi tujifunze kwenye hili, tusitumie utani wa Simba na Yanga kwa tunavunjia heshima watu wengine.
Ndugu waandishi, kwanza niombeni msamaha kwa sababu hili jambo limegusa hisia za Watanzania na wa Tanzania. Imenichukua nusu saa kumsihi kijana wangu kwa niaba ya wazee wa klabu ya Yanga, au kijana wetu kuona si vyema, lakini anasema haya, naomba kila mtu apate kuelewa kwamba Ali ilikuwa yuko sahihi, akachukua ile mke kwa matamshi aliyotamka yule bwana mdogo. Lakini tukienda mbele zaidi tukaangalia thamani ya utu wa mwanamke na binadamu, sio jambo sahihi. Yeye kama amemchoka yule mwanamke, ni bora angemwandikia talaka, amwache tu. Sio binadamu, wakati biashara binadamu kumweka poni au utumwa haipo tena. Tunayasema haya iwe fundisho kwa Mwijaku pamoja yeye na wazazi wake. Mimi ningekuwa mzazi wa yule binti, nadhani angejua nini, hatua gani ingechukua. Moja, kwa taratibu za kisheria, ndoa ni sheria na ndoa ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa mapenzi yako na klabu yako, usimgeuze mke kama chambo kuleta haya katika jamii. Na niombe jamii, hasa wapenzi wa mpira, hasa mashabiki wa Simba, ikitokea tena hakutakuwa na msamaha. Hii ni taasisi kubwa inayoendeshwa kwa weledi. Hapo akumbuke Ali ana thamani kubwa ya klabu ya Yanga na utanzania wake na hadhi yake kama mwanamume. Unaposema mimi nitakupa mke wangu, ina maana kwamba hana uwezo wa kummiliki, hana uwezo wa kuishi naye. Jambo sio sahihi. Kwa yoyote yule atakayerudia, kutakuwa hakuna msamaha. Na mwisho nikuombe kijana wangu, mwanamume amepewa sifa mbili, uwe na busara na hekima. Hii hapa unaotumia ni hekima, ili kumrudishia hadhi yule mama, ajisikie kwamba yeye ana hadhi kama binadamu wengine. Utu wa binadamu lazima uheshimiwe. Kama jambo lingine ingepanda dau, si kuweka nyumba, gari, vitu vya kawaida. Huwezi kusema kwamba mimi nikishindwa nitakupa mke wangu. Sasa hapa kama ana dosari zozote zinamhusu yeye au ana magomvi yao, asirudie kwa mtu yoyote, kwa shabiki yoyote, iwe mwanzo na mwisho. Na mwisho na kuombe radhi tena, tamuomba kijana.
Bila shaka umesikiliza kauli ya mzee huyu, lakini pia na ALI KAMWE wakieleza kwa nini pengine wameamua kumsamehe Mwijaku, ni kwa sababu ya heshima ya mke wake.
Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku muda mfupi uliopita, ameposti picha ya huyu mzee, alafu kwa juu hapa akaandika, nikisema wazee ni hazina ya hii taifa muwe mnaelewa. Tunawahitaji sana hawa wazee. Mzee wangu una zawadi zako kutoka kwangu na kwa mke wangu. Alafu chini hapa Mwijaku akaandika, asante mzee wangu, una pepo yako inakungoja. Alafu akamaliza na kusema, na wewe ALI Kamwe tukutane Salamanda Tower na raisi. Hapa akamtagi Engineer Hersi na kumaliza kwa kusema kikao. Kwa hiyo Mwijaku ameshukuru kwanza huyu mzee kile ambacho amekisema, ile hekima ambayo ameitumia kumwambia kwamba msamee kwa sababu ya heshima ya mke wake. Kwa Mwijaku amechukua picha ya mzee na kuposti na kumshukuru huyu mzee kwa maamuzi ambayo ameyafanya kwa kumuokolea mke wake. Nataka nisikie mtazamo wako ni upi kwenye hili sekeseke lote. Kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Hapa ni makao makuu ya klabu Jangwani. Gari la bwana harusi ALI Kamwe linaendelea kupambwa hapa ikiwa na vigoma tayari. Hapa tunataka kwenda kuchukua mke na yule mbwa. Yule mbwa atatufaa sana kulinda mke wetu. Vigoma vipo tayari Jangwani, na gari ndio hii hapa ya bwana harusi, na bwana harusi ndio huyu hapa akiendelea kusalimiana na washenga. Bwana harusi, kila la heri kaka, ndoa njema kaka, mke umepata na mashemeji tupo kwa ajili ya kulinda mke wetu. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Mwijaku amejichanganya wakati mbaya, wakati ambao tuna shida, wakati ambao tuna shida na mke. Harusi tunayo, mchango nipo hapa. Harusi ipo baba. ALI Kamwe alisha. Harusi yo. Harusi yo. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Harusi ya Mwijaku, harusi ya mke wa Mwijaku inasimamiwa na Mzee Mpili, baba wa familia, baba yetu, baba Mzee Mpili akiamua jambo halishindikani. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Waandishi wapo, mke atachukuliwa live, tunachukua mke na mbwa. Mwijaku ametuonesha mbwa. Bwana harusi ana furaha kweli kweli na mabesti mane zake. Aya ya kuelewa, tarudi nyumbani kutembea. Aya ya kuelewa. Mwijaku tunakuja, tunakuja Mwijaku. Bana, bango tayari limekwisha kuja hapa, bango la harusi, harusi ya Ali Shabani Kamwe na mke wetu. Maharusi tunao, maharusi wamependeza kweli kweli. Wananchi wanamtetea mke wao. Ona mashehe hao, watu wapo serious. Anaoa Kamwe huyo, anaoa Kamwe huyo, anaoa.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.